Wewe ndo umesema kama nilisema kama mwalimu kweli. Mimi sikusema kama mwalimu kweli.
Ulisemaje?
Exactly. Ulitakiwa uulize, usiseme kitu ambacho unakiplant wewe. Mimi nilisema, nimeulizwa, Julio, mmetolewa timu ya taifa, nini maoni yako? Nikamwambia tumetolewa timu ya taifa, hawa watu wanaokwenda kucheza AFCON hawakupigiwa kura. Sisi tuliwasimamia wakapata nafasi ya kwenda AFCON. Mwalimu anayekuja kuchukua timu anaonekana kwamba yuko juu kuliko sisi. Na sasa ukichukua mwenzetu mzungu, tuna accept hilo jambo, hakuna shida aina yoyote. Kutokana na hali hiyo, sisi tumeishia kwenye quarter final. Si ndio? Kwa hiyo mwenzetu kama mwalimu bora tunaamini atatuvusha kutoka kwenye quarter final kutupeleka kwenye nusu finali. Watu wakachukua wanavyojua wao. Lakini ukitoka kwenye nusu unatakiwa uende kwenye nini?
Finali.
I mean, ukitoka kwenye nusu finali.
Ukitoka robo ndo unaenda nusu.
Sasa sisi tulishacheza kwenye robo. Yeye kutokana na kiwango alichokuwa nacho cha ukocha, niliposema atupeleke nusu nilikosea nini? Sidhani kama nilikosea. Nilimupgrade mwalimu kwamba pale tulipoishia sisi achukue apeleke juu zaidi. Ndio inavyokuwa. Ni sawa sawa mwalimu aliondoka Mashujaa hakufanya vibaya, lakini walionileta mimi wanaamini kwamba pale ambapo mwingine amefikia mimi nitapeleka juu zaidi. Aidha kuifanyisha timu iwe ubingwa, kama sio ubingwa nafasi ya pili, kama sio ya pili ya tatu, kama sio ya tatu ya nne, ya tano, hata ya sita kwenye nafasi za juu. Lakini kwenye FA pengine tufikie nafasi ya kucheza fainali na kuchukua kikombe. Ikishindikana angalau nafasi za juu. Ndio maana ya kuwa unapiga step mbili mbele. Lakini unapokuwa kwamba sisi tumetoka robo finali afu yeye angekuwa kaishia kwenye group, nani angekuwa kocha bora?
Waliisha robo finali.
That's it.